Dada, tumesikia wewe ni ndugu wa mwanamuziki Harmonize. Hebu tupambanulie vizuri ndugu yenu ukoje?
Ndugu wetu ni binamu, kuzaliwa mama yangu akafuata babake. Aliniletea Jacqueline WOLPER.
Labda ukiambiwa uchague wifi unaweza kuchagua yupi labda?
Hapana, hiyo siri yangu.
Nyuma ya mafanikio ya kila mtu unayemuona ipo historia ya wapi alipoanzia na watu waliomshika mkono wakati anaanza safari yake ya mafanikio. Safari ya mafanikio ya msanii Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize, msanii mkubwa wa muziki wa kizazi kipya, haikuwa nyepesi. Alipitia milima na mabonde kama mwenyewe ambavyo huwa anakiri mara kwa mara kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia nyimbo anazoziimba. Miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kumshika mkono Harmonize ni Halima Abdul, ambaye anaeleza kwamba yeye ndiye aliyempokea wakati anatoka kijijini Chitoholi Tandahimba huko mkoani Mtwara, kama anavyozungumza na waandishi wetu Richard Bukos pamoja na Isa Mnali.
Naitwa Halima Abduli.
Ha, Halima Abduli hapa unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na ushonaji.
Dada, tumesikia wewe ni ndugu wa mwanamuziki Harmonize. Hebu tupambanulie vizuri ndugu yenu ukoje?
Ndugu wetu ni binamu, kuzaliwa mama yangu akafuata babake.
Ha, baada ya kuzaliwa mama yako akafuata baba yake. Na kuna jambo lingine tumesikia kwamba Harmonize hapa Dar es Salaam kutoka huko Tandahimba Chitoholi amefikia kwako wewe. Hilo jambo likoje?
Ni kweli alifikia kwangu, nikawa naishi naye.
Aha, ni kwa nini hakufikia kwa mtu mwingine yote labda akawa anaishi na wewe?
Mimi ni ndugu yake wa karibu. Nimeishi naye kijijini wakati yuko mdogo hadi nilivyosafiri kuja huku. Basi alivyomaliza shule akasema dada, mimi nakuja. Ikabidi aje.
Wewe huko mjini umepanga au
Nimepanga.
wakati ulikuwa umepanga labda pengine vyumba vingapi na familia yako ilikuwa na ukubwa gani?
Kipindi hicho nilikuwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo nilipanga vyumba viwili. Nilikuwa na mtoto mmoja na mume wangu. Kwa hiyo tulipanga vyumba viwili. Ndio hivyo.
Aha, vipi mafanikio ya Harmonize? Inasemekana kwamba kuna kipindi fulani, si kwamba inasemekana bali ilivyo ni kwamba kuna kipindi alikwenda kushiriki mashindano ya BSS na kule akashindwa. Hebu tuelezee siku hiyo ilikuwaje kuwaje tangu anatoka nyumbani mpaka anarudi, nini kilitokea?
Na alitoka nyumbani ndo akaniambia kuwa anaenda kwenye mashindano ya BSS. Kwa hiyo alivyorudi na hapo akaniambia kuwa amefeli.
Nini kingine labda pengine wewe ulimwambia baada ya kufeli hapo BSS?
Na hapo nilimwambia tu atafute kazi nyingine. Sio lazima hiyo. Kwa hiyo angalie kitu gani ambacho kitamuingizia kipato ndo akifanye. Lakini bado ndo akaendelea na shughuli hizo hizo za mziki. Hadi ndo akakutana na huyo Diamond, ndo akawa yuko naye yeye.
Vipi shughuli yake tofauti na muziki akiwa nyumbani kwako wewe, alikuwa akijishughulisha na shughuli gani labda ya kupata kipato kidogo cha hapa na pale,
Zilikuwa shughuli ndogo ndogo tu.
labda kama zipi hivi?
Shughuli ndogo ndogo za mtaani. Kipata kazi hapa basi alikuwa naenda kufanya narudi. Maisha yanaendelea.
Na kaka yako amekuwa mtu maarufu sana sasa hivi, na mpaka mawifi zako sasa ni mawifi ambao ni mastaa. Ni wifi yako yupi labda ambaye amesha kukuletea nyumbani kwako kwamba dada, wifi yako ndio huyu sasa?
Aliniletea Jacqueline WOLPER. Kipindi hicho niko hapa.
Jacqueline WOLPER siku alishinda nyumbani kwako kutwa nzima,
Hakushinda kutwa. Walikuja wakakaa kama masaa mawili sijui matatu, ila walikaa sana.
alisaidia shughuli labda za kupika pika kidogo nyumbani, kufua na nini.
Alisaidia, si tukapika, tukala, basi wakaondoka.
Vipi, ngoja kuhusu Kajala naye alishawahi kumleta?
Kajala hajawahi kumleta kwa sababu nilikuwa sipo, ndo nimerudi mwezi wa 5 mwaka huu.
Na yule wifi yako mwingine mzungu?
Mzungu nimemuonea mkoani huko huko.
Kwa hiyo ulipokuwa mkoani ndio mzungu naye akaja huko huko.
Mzungu alikuja kule, katambulisha basi.
Vipi maisha yako na kaka yako, mnashirikianaje mpaka dakika hii kimaisha?
Maisha yanaendelea vizuri. Tunawasiliana. Ndio hivyo.
Na anakuja mara kwa mara hapa nyumbani kwako?
Sasa hivi kwa sababu yuko busy hawezi kuja mara kwa mara, ila anakaa akiona hajaja siku nyingi ananipigia simu, dada naendeleaje? Anakaa basi ndo siku ananipigia simu, dada mi niko hapa nakuja. Haya, anakuja nyumbani tunaongea, naondoka.
Na akija nyumbani kwako kama kwenda mabouncer kibao au anakuja peke yake?
Anakuja peke yake kwa sababu anakuja usiku. Kwa hiyo muda huo nakuwa hana haja ya mabaunsa. Anakuja peke yake tunaongea, basi anaondoka. Nafurahi kwa sababu si ni damu moja. Nafurahi mdogo wangu kanitembelea. Na hata wapwa zake wanafurahi kumuona mjomba wao amekuja. Akiwa na chochote kitu anawaachia. Anaondoka. Na furaha yangu ni kubwa kwa sababu amepata mafanikio. Akiwa mkononi mwangu, kwa hiyo nafurahi kwa kweli. Nimefurahi sana na Mungu aendelee kumjalia na kumzidishia.
Vipi kazini kwako hapa anapafahamu?
Kazini kwangu hapafahamu kwa sababu alipafahamu pale kwa mwanzo. Pale kwa mwanzo alipafahamu, ila hapa hapafahamu. Kwa sababu ndo hivyo nimekuja sio siku nyingi. Nikaona kukaa nyumbani kwanza bora nije hapa nijishikizie niwe natafuta sehemu ya kufanyia kazi rasmi. Mi nashona nguo aina zote za kike, za kiume, za watoto, uniform zote zote nashona. Kwa hiyo nafanya mashine sio hii moja, nimeweka hii moja kwa sababu eneo hili ni sio zuri kivile. Mashine inazo ziko 4. Ziko nyumbani. Moja hii hapa ndo tatu ziko nyumbani.
Kwa hiyo
Nishapata eneo zuri basi nizihamishie hizo zingine.
hii ofisi yako Harmonize hajawahi kuiona.
Hii hajawahi kuiona.
Vipi, una mpango wote wa kumwambia kabla ya kuboresha ofisi?
Mpango wa kumwambia niboreshe ofisi hadi hapo nitakavyokwama. Ila kwa sasa hivi nasubiri kwanza. Maana nipo kwenye harakati za kuboresha ofisi. Ila kama nitakwama basi nitamwambia.
Sasa unampa ushauri gani katika kazi yake ya muziki?
Kazi yake ya muziki nampa ushauri wangu ajue kama hiyo ni sanaa. Kwa hiyo sanaa ina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo afanye jitihada za kutafuta, za kufungua sehemu kazi zingine tofauti tofauti, kama ataweka biashara, yani awe na miradi mingine. Atakavyoacha hiyo kazi ya muziki, basi ajishughulishe na hiyo miradi ambayo ataiwekeza kwa muda huu ambapo yupo kwenye hiyo kazi ya muziki.
Unafuatilia vizuri nyimbo zake, labda anapotoa nyimbo mpya na nini?
Nafuatilia ila sio sana. Sio sana sana kwa sababu muziki bado sija.
Na inasemekana na kabla ya muziki alikuwa akitaka kuelekea kwenye fani ya mpira. Hapo unaelezea jina lenyewe hilo?
Ni kweli alianza kuelekea kwenye fani ya mpira. Kwa hiyo tukaona huko kwenye mpira kutakuwa kugumu na mazingira yaliyopo.
Kwenye mpira alikuwa akichezea timu gani labda pengine kwa hapa mtaani?
Alikuwa mtaani hapa, sijajua hiyo timu ambayo alikuwa kipindi kile, sidhani kama zilikuwa na jina. Kwa hiyo alikuwa anaenda huko kwenye mpira wanacheza, wakaenda kuna safari moja walienda Morogoro, kaniambia dada tunaenda Morogoro, wakatoka, wakarudi.
Wakaenda tena Bagamoyo, wakarudi, ila sikuuliza kuwa hii timu ni ina jina gani. Kwa hilo sikujua jina la timu, lakini alishawahi kwenda Morogoro na alishaenda Bagamoyo kwenda kucheza mpira.
Ni marafiki zake wepi ambao ni mastaa ameshawahi kuwaleta nyumbani kwako?
Marafiki mastaa
Ambao ameshawahi kuja nao nyumbani kwako?
hajawahi kuleta rafiki.
Vipi wakati yuko yeye na Diamond kipindi kile urafiki ukiwa umeiva, hajawahi kuja na Diamond hapa au kukuchukua wewe kwenda kumtembelea baba Diamond?
Hakuwahi. Labda nilikuwa tu akija ananichukua naenda kwake. Na huko kwa WOLPER alishanipeleka. Alinipeleka hadi nyumbani kwa WOLPER.
WOLPER alikuwa akikaa wapi muda huo?
Ali Kijitonyama.
Na ukafika kwa wifi yako mkapika, mkacheza, mkaongea kidogo, mkahagi.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kaka yako labda amekuwa mara WOLPER, mara Kajala, mara Mzungu SARAH. Wewe ulikuwa ukifurahi zaidi wakati yuko na nani?
Yeye mwenyewe ndo mwamuzi. Kwa hiyo mi yeyote atakayekuwa naye namfurahia. Siwezi kubagua huyu.
Labda ukiambiwa uchague wifi unaweza kuchagua yupi labda?
Hapana, hiyo siri yangu.
Lakini WOLPER alikuwa na tatizo naye.
Sikuwa na tatizo naye. Tulikuwa tunaongea tu vizuri.
Labda ulikuwa na salamu gani kwa WOLPER hivi sasa akiwa anakutazama?
Namsalimia tu. Namsalimia mimi wifi yake Halima, ananijua. Kwa hiyo nampenda. Karibu, ajue kama nimesharudi. Ajue kama nimesharudi mjini, maana walijua kama nipo kijijini. Kwa hiyo nimesharudi, nipo huko huko ambako nilikuwa naishi mwanzo. Ila sema nyumba ndo nimebadilisha sasa.
Kuna mwambie aje nyumbani wifi yako ale ming'oko.
Aje ale ming'oko. Ale ming'oko aje. Ila natengeneza na sabuni, ila sabuni za maji huwa natengeneza. Sabuni ni nzuri. Unafulia maji ya chumvi, maji ya baridi, unafulia. Unaoshea vyombo. Naweka manukato ambayo sio ya kuasili kwenye vyombo. Hata ukioshea vyombo haviwezi kusumbua harufu. Na kama za chooni basi naweka manukato ya kuoshea chooni. Hata sinki likiwa limefubaa kiasi gani huwa natengeneza hizo sini za kusugulia kwenye sinki. Ziko na ubora wa kutosha kabisa tena.
Muziki Global TV @gmail.com.
Freak out, yo.
Mjini kutamu wewe, twenzetu mjini.